Wateja wengi wamekuwa wakiuliza maswali kati ya Subaru Forester yenye turbo na kati ya Subaru Forester ambayo haina turbo. Je, ipi ni Subaru nzuri? Hilo ni swali ambalo hata wewe unaweza ukawa unajiuliza. Sasa hii turbo ni nini? Kazi ya turbo ni nini katika gari? Niko mbele yako kuweza kukupa madini kuhusiana na turbo, kazi ya turbo na gari ipi ni nzuri, yenye turbo au ambayo haina turbo. Wateja wangu, turbo tunaita ni internal combustion engine, au kwa Kiswahili tunaweza kusema kwamba ni kifaa kinachokaa katika engine yoyote ambacho kinatumia gesi kuichoma na kutengeneza hewa ya ziada kwa ajili ya ile engine. So unaposikia turbo, kaa ukijua kwamba ni kifaa ambacho kinakaa katika engine ambacho chenyewe kinazalisha hewa ya ziada kwenye engine, lakini ile hewa ya ziada inazalishwa kutokana na moshi ambao unatoka, tunaita exhaust gas. Ile gesi ambayo inapita katika exhaust, chenyewe kinaichukua ile gesi, kinaitengenezea combustion iweze kuzaa oksijeni ya ziada, alafu hiyo oksijeni ya ziada inakuwa supplied katika engine ili engine iweze kuchoma mafuta kwa uharaka zaidi. Usisahau katika magari au katika engine zote zinahitaji hewa ya oksijeni kuchoma yale mafuta ili tuweze kuzalisha power. So turbo hiyo ndo kazi yake. Historia ya turbo inatuonyesha kwamba wagunduzi wa turbo waligundua kupitia injini za ndege miaka ya zamani huko. Hawa ni wazungu. Walikuwa katika ndege walizozitengeneza kipindi hicho zikiwa katika sea level, ilikuwa unaweza ukakuta ndege ina horsepower labda 400, kwamba ndege ikiwa inapaa katika usawa wa bahari inakuwa ina nguvu ya horsepower 400, lakini ile ndege ikipanda juu mita 100 zaidi ya usawa wa bahari, ile horsepower inapungua labda mpaka 200 au 250. So katika kufanya analysis yao kwamba kwa nini ndege katika sea level inakuwa ina horsepower 400, lakini katika mita 100 zaidi ya usawa wa bahari horsepower inapungua, wakaja wakagundua kule angani zaidi hewa ya oksijeni ni ndogo, so yale mafuta yanayokuwa yanachomwa katika engine yanakuwa yanakosa hewa ya oksijeni ya kutosha, so uchomaji wa mafuta unapungua, kwa hiyo na nguvu ya ndege inapungua. So hapo ndo wakaja na solution ya kutafuta kitu ambacho kinaweza kikaifanya ndege ikiwa iko juu iweze kuchoma mafuta kwa level ile ile kama ikiwa usawa wa bahari. Ndipo wakaja na kitu kinachoitwa turbo. So turbo ilianza kuwa design kwa ajili ya kuweza ku maintain engine za ndege. Hiyo ndo mara ya kwanza ambapo turbo inakuwa design. Wateja wangu, hizi turbo zipo za aina mbili, kuna turbo normalizing na kuna turbo charging. Turbo normalizing ndo kama hii ambayo inakuwa inawekwa kwenye ndege. So ndege zote ambazo unaziona ziwe kubwa ziwe ndogo, ambazo unazifahamu za hapa Tanzania na nje ya Tanzania, injini zake zote zina turbo. Na aina ya turbo ambayo ipo katika ndege inaitwa turbo normalizing. Kazi yake yenyewe ni kunormalize kwamba ile horsepower ambayo inazalishwa kipindi ndege ipo chini katika usawa wa bahari iwe ni energy ile ile au iwe ni power ile ile ambayo inazalishwa kipindi ndege imepaa usawa wa kimo cha mlima Kilimanjaro. Hiyo tunaita turbo normalizing. Kwa hiyo kazi yake yenyewe ni ku maintain horsepower zile zile zile. Sasa upande wa magari tuna turbo ya tofauti. Hii tunaita turbo charging. Hii turbo charging kazi yake yenyewe ni kuweza kuifanya gari kama hii hapa labda ina produce horsepower 500. Sasa kazi ya turbo charging ni kuweza kuifanya hii gari iweze kuproduce horsepower 800 au horsepower 1000. Ndio tofauti ya turbo hizi mbili. Turbo charging inaongeza power ambayo inaweza kuzalishwa normal na kitu husika. Turbo normalizing yenyewe ina normalize ili ile power iwe constant. Faida ya kwanza ya turbo katika gari ni kwamba gari inakuwa ina power. Kama gari yako ilikuwa imekuwa designed kwa ajili ya kuwa na horsepower 500, inapokuwa ina turbo maanake inakuwa inaweza kuzalisha horsepower zaidi ya 500, labda horsepower 700, 800, na kuifanya gari iweze kuwa na nguvu zaidi katika spidi na katika mambo mengine. Kwa hiyo inaongezea performance ya gari. Hiyo ni faida ya kwanza ya turbo. Faida ya pili ya turbo, inapunguza mafuta yanayokuwa yanatumika katika gari, na hii ipo katika scenario ndogo tu. Turbo kazi yake inaongeza hewa katika mzunguko wa injini. Kwa hiyo inapoongeza hewa, maanake mafuta yanakuwa yanachomwa kwa haraka. Kwa hiyo mafuta yanapochomwa kwa haraka, inazalishwa nguvu kubwa zaidi.
lakini mafuta yanapochoma kwa haraka yanakuwa hayaendi mengi. So kila gari yenye turbo inakuwa ina faida mbili. Faida ya kwanza, mafuta yake yanakuwa hayaendi sana. Faida ya pili, inakuwa ina horsepower ya kutosha. So mtu mwenye gari yenye turbo kukupita wewe mtu ambaye mwenye gari isiyokuwa na turbo ni swala la kawaida. So kwa wale ambao wanapenda speed, wanapotaka kununua Subaru, wanapokuwa wanauliza kwamba ninunue Subaru gani, kama unapenda speed, Subaru yenye turbo ni nzuri zaidi kuliko Subaru ambayo haina turbo kama hii hapa. Lakini kama wewe unapenda tu speed ya kawaida, Subaru ambayo haina turbo pia ni gari nzuri. Matatizo ya turbo yamegawanyika, lakini matatizo makubwa ya turbo ni katika ulaji wa mafuta. Watu wengi wamekuwa wanalalamika gari zao ambazo zina turbo zinakula mafuta mengi. Hilo ndo tatizo ambalo watu wengi wanalalamika, na watu wengi wanaogopa kuzinunua hizi gari zenye turbo wakisema kwamba zinakula mafuta mengi. Lakini turbo ilidesainiwa iweze kufanya consumption ya mafuta iwe ndogo na iweze kufanya power iwe kubwa. Sasa kinachotokea, kwa nini gari yenye turbo inakula mafuta mengi ni hichi hapa. Unakuta umenunua gari ikiwa na kilomita kuanzia 150,000. Maanake ile turbo ipo na ile gari kuanzia gari na 0 kilomita. Wewe umekuja kununua gari used kama hizi ambazo tunazileta, lakini ina kilomita 150,000. Kwa hiyo meno ya ndani ya katika ile turbo yanakuwa yameshaanza kuchoka, au mifumo ya ile turbo ya kuingiza hewa na kuisukuma na kwenda kuigenerate na kuifanyia combustion ili iweze kuisupply katika engine yanakuwa yameshaanza kuchoka. Kwa hiyo inakuwa inafanya kazi ndivyo sivyo. Kwa hiyo inakuwa inapelekea kwamba gari yako inakuwa inatumia mafuta mengi. Na kitu kingine katika turbo huwa kuna valve. Hizi valve unaweza kukuta zimechoka. Kwa hiyo zinapokuwa zimechoka zinakuwa zinasababisha oil inakuwa inatoka katika engine na kuingia katika turbo. Na kuingia katika turbo maana yake inakuwa inasababisha ule mgandamizo unachoma mafuta, unakuwa unaona gari yako inatoka moshi mweupe au moshi mweusi. So tatizo kubwa la turbo watu wanalalamikia ni kwamba gari inakuwa inakula mafuta mengi, ila sababu ya gari yako kuwa inakula mafuta mengi ni kwamba hiyo turbo imeshaanza kuchoka, na sio kama haziponi. Kinachotakiwa ni kwamba kufuatilia mfumo mzima wa turbo yako ili uweze kugundua kama tatizo liko wapi. Inawezekana tatizo ni seal tu zimeshachoka, inawezekana tatizo labda ni valve zimeshachoka, inawezekana labda kuna mfumo wowote wa turbo ndio unaosababisha kwamba gari yako iweze kula mafuta mengi, lakini turbo imekuwa designed ili mafuta yasiliwe mengi. Sasa utawezaje kujua kama turbo yako imeanza kuwa na matatizo? Vitu vikuu viko vitatu. Cha kwanza, ile nguvu ambayo umezoea kuiona katika gari yako utaanza kuona imepungua. Hiyo ni sign ya kwanza ya kujua kwamba turbo yako imeanza kuchoka au turbo yako imeshachoka. Sign ya kwanza ni nguvu ya gari yako itaanza kupungua. Sign ya pili, utaanza kuona gari inatoa moshi mweupe au moshi mweusi. Hiyo ni sign ambayo inaonyesha kwamba katika turbo yako kuna valve ambayo imechoka au kuna sili ambazo zimechoka ambazo zinaruhusu mafuta au oil iweze kuingia katika mfumo wa turbo. So ile turbo inakuwa inakutana na oil, kwa inapochoma ile hewa ikikutana na oil, maana yake inasababisha moshi unakuwa ni mweupe. Hiyo ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni ulaji wa mafuta. Kama ulikuwa umeshazoea lita moja unatembea kwa kilomita kadhaa, maana yake utakuwa unajistukia kwamba lita moja baada ya kutembea kwa kilomita 10 unaweza ukajikuta unatembea kwa kilomita 7. Vitu vikubwa vitatu. So kama unaona gari yako ina turbo na inatumia mafuta mengi, chunguza turbo yako, maana yake turbo yako imeshaanza kuchoka. So unaweza ukaibadilisha au ukafanya mambo mengine. Watazamaji wangu, vitu ambavyo nimevipenda katika Subaru Forester ya mwaka 2011 ni kama ifuatavyo. Cha kwanza, hii gari ina airbag 6, so ina maximum security features kwa watu ambao mpo ndani. Airbag ya kwanza imekaa hapa kama tulivyozoea, airbag ya pili iko upande wa passenger pale, lakini airbag ya tatu imekaa hapa, airbag ya nne imekaa kwa hapa, airbag ya tano ipo nyuma na airbag ya sita ipo nyuma. So kwa ujumla hii gari ina airbag 6. So hata kama imetokea ajali, manake watu wa mbele wana uhakika kwamba airbag zitawalinda na watu wa katikati wana uhakika kwamba airbag zitawalinda katika pande zote. So ni security nzuri sana katika gari. Kitu cha pili ambacho nimekipenda ni hii feature ambayo inaitwa ECO au economic.
Hii kirefu chake ni economic mode. Sasa hii watu huwa hawajui jinsi ya kuitumia. Hii ni mfumo wa kikompyuta ambao unakuwezesha wewe unapokuwa una cruise na gari yako katika maeneo ya mjini, unaiactivate hii hapo. Ukiactivate hii, maanake gari yako inakuwa haitumii mafuta mengi, kwa sababu watu wengi wenye Subaru wanakuwa wanalalamika zinatumia mafuta mengi, lakini ni kwamba wameshindwa tu kumaintain mifumo yake ya kikompyuta ili uweze kujua unaitumia gari ukiwa uko wapi. So unapokuwa umebonyeza economic mode, upo zako mjini, maanake ulaji wake wa mafuta unakuwa upo kawaida. Lakini unapokuwa katika safari za mbali, hii itoe, kwa sababu hii ina reduce efficiency ya gari, inakuwa haikimbii sana. Unatoka zako umbali mrefu, toa economic mode, iache iwe kawaida, endelea na safari yako. Kitu kingine ambacho tumekipenda katika hii gari, unapotaka kukunja siti zake hizi za nyuma, huna haja ya kuzitoa manually ili uweze kuzilaza. So kuna button hapa ambayo unaweza kuibonyeza hivi, kiti kinalala chenyewe, na huku pia kuna button ambayo unabonyeza kiti kinalala chenyewe kama ambavyo unaweza mkaona. So ni picha ambayo inakurahisishia kama unataka kuweka mizigo yako hapo, unakuwa uhangaiki sana. Mtazamaji, kitu kingine ambacho nimekipenda katika Subaru hapa pembeni ya taa kuna hiki kialama hapa, watu wengi huwa hawajui cha kazi gani, lakini pia hiki unaweza ukakinyanyua hivi, umeona, watu huwa hawajui. Sasa hii hapa inaitwa headlight wash, au hii ni mfumo wa kuosha taa ambao unaweza ukaona jinsi unavyoosha. Ngoja tuone ambavyo unavyoosha taa. Umeona? Maanake hii inapanda juu, ikishapanda juu inatoa maji ambayo yale maji yanasaidia kusafisha taa, alafu inarudi ndani. Kitu ambacho sijapenda katika Subaru hii na Subaru zingine ni plastic tu, japokuwa magari mengi siku hizi yanakuja na plastic, lakini hii pia ina plastic. Hii dashboard yake ni plastic kama ambavyo unaweza ukaisikia, lakini sio hapo tu, hizi pia za kwenye milango pembeni humu nazo ni plastic, ambayo pia sio mbaya. Ukiangalia thamani ya hela ambayo unayoitoa na hizi plastiki sio mbaya sana. Ubaya wa plastiki ni kwamba gari kama hii inapokuwa imepata ajali, kurudishia kwake kunakuwa ni changamoto, sababu gari kupata ajali ni swala la kawaida. So hizi zinakuwa zimepasuka, ndio changamoto tu ya plastic. Lakini pia plastic zinakuwa zinashindwa kureduce sauti za nje kuingia ndani kwa effective zaidi. Kwa hiyo unakuta gari nyingi zenye plastic nyingi ndani, sauti za nje zinakuwa zinaingia ndani kwa kiwango kikubwa, lakini sio mbaya sana, ila hiyo ni vitu ambavyo mimi binafsi sijavipenda. Watazamaji wangu, Subaru nyingi ambazo tunaziagiza zina cc 1990 bila kujalisha kwamba ina turbo au ambayo haina turbo, lakini ulaji wa mafuta katika hii gari yenye cc 1990 ambayo haina turbo, lita moja inaweza kutembea mpaka kilomita 13. Hiyo ni katika barabara ambazo hazina foleni, tunaita katika highway. Lakini ile yenye turbo ambayo haina matatizo na turbo yake, lita moja inaweza ikatembea mpaka kilomita 16, lakini ikiwa ina changamoto ndio utakuta lita moja inaweza kutembea mpaka kilomita 12. Huo ni katika upande wa ulaji wa mafuta. Tukiachana na hayo, bajeti ya kuagiza Subaru sasa hivi inaanzia milioni 23, 24, 25, inategemea na wewe unatutazama katika kipindi gani, lakini hiki ni kipindi ambacho rate ya dola imepanda. Na kwa hayo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, naomba niseme hii ilikuwa ni darasa huru ya vitu vichache vinavyohusiana na Subaru Forester. Lakini sisi ni waagizaji wa magari, tunapatikana Posta, Dar es Salaam, jengo linaitwa PSSF Samora House, tupo floor ya 6, chumba namba 3. Kampuni yetu inaitwa CAIRO INTE Trade, unaweza ukatufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Mr. Sabyy, Instagram napatikana kwa jina la Mr. Sabyy, pamoja na YouTube Mr. Sabyy. Usisahau kusubscribe. Hii ni darasa huru. Ciao.